Karibu katika safu ya Nijuze Nikujuze, tujuzane zaidi. Langu jina naitwa Ahmed Mnette na huu ni mfululizo wa makala nzuri ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na hii ni sehemu ya 9. Karibu.
Rise like fire into a new world. Dare to dream.
Elimu na utafiti. Usimamizi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro unahitaji utafiti wa kisayansi ili kujua mabadiliko katika kiwango cha mvua, uoto wa asili, idadi ya wanyamapori, mmomonyoko wa ardhi, idadi ya watu na mifugo. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ina jukumu la kuratibu, kusimamia na kufanya tafiti zote katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni maabara tosha, hususan kwenye tafiti zinazohusiana na mambo ya kale, ekolojia, jiolojia, ikolojia, elimu ya mimea na wanyama. Fursa hiyo ya kipekee imevutia wanasayansi wengi waliobobea kutoka nchi za nje kuja katika kreta ya Ngorongoro kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali. Matokeo ya tafiti hizo hupatikana katika majarida ya kisayansi na pia hufikia umma kupitia vitabu mbalimbali vya DVC, filamu pamoja na nyaraka nyinginezo. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inahamasisha wanafunzi kutoka nje ya vyuo mbalimbali kuja Ngorongoro kwa ajili ya kuona na kujifunza maisha ya wanyamapori na mazingira yao. Tambarare na Serengeti za Sale. Tambarare na Serengeti za Sale huchukua zaidi ya nusu ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Mbuga hizi zipo upande wa kaskazini magharibi mwa kreta ya Ngorongoro. Mvua ni chache sana katika maeneo haya na mara nyingi kame na zenye vumbi huonekana kwa wingi katika eneo hili. Lakini hakuna miti mikubwa kwenye mbuga hii. Udongo kwenye mbuga hizi una rutuba sana, kwani udongo wake ulitokana na milipuko ya volkano iliyotokea sehemu za mbali za Ngorongoro. Wakati wa msimu wa mvua, ardhi hii yenye rutuba hustawisha aina nyingi za majani yanayovutia makundi makubwa ya wanyamapori walao nyasi. Maelfu ya pundamilia hutangulia wakifuatiwa na nyumbu, nyamera, kongoni na mwishowe wanakuja pofu na swala. Miezi ya Februari hadi Machi ni kipindi cha nyumbu kuzaa. Kabla ya kipindi cha nyumbu kuzaa, Wamasai hulazimika kuondoa baadhi ya mifugo ili kuweza kukwepa maambukizi ya ugonjwa uitwao homa ya nyumbu unaoenezwa na nyumbu mara tu wanapozaa. Wakati huu simba, fisi, bweha, ndege aina ya tai na duma hupata mawindo ya kutosha kutokana na mizoga. Lakini kipindi cha kiangazi kinapoanza, makundi ya wanyamapori hurejea kwenye maeneo ya vichaka na misitu kwa ajili ya malisho. Sehemu ya tambarare ya Serengeti ipo katika hifadhi ya Ngorongoro na sehemu iliyobakia ni sehemu ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Viumbe wanaopatikana kwenye mbuga hizi ni nyoka, mijusi, nyumbu, pundamilia, sungura, choroa, fisi mhanga, nungunungu, simba, duma, bweha, swala pamoja na fisi. Lakini pia kuna ndege wengi wa aina nyingi kama vile mbuni, tai, mwewe, kunguru, filigogo, kuyu, kanga na kware. Na huo ndio mwisho wa mfululizo wa makala nzuri ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, na hiyo ni sehemu ya 9. Nikusihi tu usikose kufuatilia mfululizo huu wa makala ya hifadhi ya Ngorongoro katika sehemu ya 10. Langu jina naitwa Ahmed Mnette na hii ni POA TV. Asante.